Hapo kijijini Majaabuni palikuwa na msikiti wa zamani uliojengwa kwa mawe na udongo mwekundu. Msikiti huo ulikuwa kitovu cha ibada na hekima, ukiwa chini ya uongozi wa Imamu Kasim Kiemba, mtu aliyekuwa na subra, ucha Mungu na tabia njema isiyo na kifani. Imamu Kasim alikuwa na maisha ya shida tangu utotoni. Alikulia katika familia maskini, lakini hakuwahi kulalamika wala kuomba msaada kwa mtu yeyote. Alijifunza dini kwa bidii, akahifadhi Qur'ani na hatimaye akawa imamu wa msikiti wa kijiji chake. Licha ya kuwa maskini, hakuwahi kukopa wala kuomba msaada kwa mtu. Aliishi kwa kujinyima, akifanya kazi za sulubu ili kujikimu, lakini hakuwahi kushusha hadhi yake kwa kulalamika au kudai msaada. Katika miaka yake mingi ya kuongoza swala msikitini, jambo la ajabu lilianza kutokea. Kila wakati wa swala, nyoka mkubwa mweusi mwenye madoa ya kijani alitokeza kutoka kwenye mpasuko wa ukuta wa msikiti. Nyoka huyo alijiviringisha taratibu na kutambaa kando ya mimbari ambapo Imamu Kasim alikuwa akiswalisha waumini. Nyoka alizunguka miguu yake, akapanda juu ya nguo zake ndefu na kujificha katika mavazi yake. Waumini wengi waliliona hili, lakini cha kushangaza ni kwamba Imamu Kasim hakuwahi kuonyesha dalili ya kuhisi chochote. Hakushtuka, hakutikisika, wala hakuonyesha hofu hata kidogo. Alibaki akiswalisha kwa utulivu, huku sauti yake nyororo ikitoka kwa khushuu na unyenyekevu mkubwa. Hili lilitokea mara ya kwanza, mara ya pili, na baadaye likawa jambo la kawaida. Watu wa kijiji walizidi kushangazwa. Wengine walidhani ni baraka kutoka kwa Mungu, wengine walihofia kuwa huenda kulikuwa na fumbo kubwa lililofichwa kuhusu imamu wao. Lakini hakuna aliyethubutu kumuuliza. Walihisi aibu kuuliza mtu aliyewafundisha subra, uaminifu na kutegemea riziki ya halali. Miaka ikapita na umasikini wa Imamu Kasim ulibaki pale pale. Hakuwa na mashamba makubwa wala mifugo. Alikula chakula duni na kuvaa mavazi yaliyochakaa, lakini alionekana kutosheka na kila hali aliyokuwa nayo. Wakati waumini wake walipomsihi apokee msaada, alikataa kwa upole na tabasamu lake la upole. Alisema, Mungu ndiye mtoaji wa riziki, nami sitaki kumtegemea yeyote isipokuwa yeye. Waumini wake walizidi kushangaa. Walitaka kufahamu siri ya nyoka anayemtambalia na vilevile kwa nini hajawahi kuomba msaada wa mtu hata mara moja. Siku moja, baada ya swala ya alfajiri, wazee wa msikiti walikusanyika na kumwomba imamu awaeleze kuhusu jambo hili. Kasim Kiemba aliwatazama kwa macho ya upole, kisha akasema, enyi ndugu zangu katika imani, hakuna siri wala uchawi katika jambo hili. Maisha yangu ni ya subra na Mungu ndiye anayenitosheleza. Kuhusu nyoka, sijawahi kuhisi chochote. Ikiwa ananitambaa wakati wa swala, basi mimi sijui na wala siogopi, maana wakati wa swala moyo wangu unakuwa umefungamana na Mungu pekee. Wazee wa kijiji walishangazwa na maneno yake, lakini bado walitaka kujua kwa nini hakuwahi kukopa wala kuomba msaada kwa mtu yeyote. Imamu Kasim alitabasamu na kusema, ningekuwa mtu wa kuomba au kukopa, ningeanza na Mungu wangu. Nimejifunza kuwa maisha haya ni mtihani na kila mmoja wetu anapewa mtihani wake. Ikiwa umasikini wangu ni mtihani, basi nitauvumilia kwa saburi na kushukuru kwa kila kidogo ninachopata. Ikiwa nyoka huyu ni ishara, basi ni Mungu pekee anayejua maana yake. Lakini sikupenda kuishi kwa mzigo wa deni, sikutaka kuwahi kujaribu kuwa tegemezi kwa mwanadamu mwenzangu. Kwa hivyo, niliweka moyo wangu kwa Mungu na nikaridhika na kile alichonipa. Kwa majibu haya, waumini wake waliona nuru mpya katika maisha yao. Walielewa kuwa imani ya kweli si maneno tu, bali ni vitendo na moyo uliojaa subra. Siku zilisonga mbele na kisa cha Imamu Kasim kilienea kijijini kote na hata vijiji vya mbali. Watu walikuja kumsikiliza na kujifunza kutoka kwake, lakini bado aliendelea kuishi maisha yake ya kawaida, akifanya kazi zake ndogo ili kujikimu, akihubiri kwa unyenyekevu na kuswalisha watu wake kwa sauti nyororo. Mpaka siku zake za mwisho, nyoka aliendelea kujitokeza msikitini kila wakati wa swala. Na hata baada ya kifo cha Imamu Kasim, nyoka huyo alionekana kwa siku kadhaa kabla ya kutoweka kabisa. Watu wa kijiji waliamini kuwa ulikuwa ni ujaji wa maajabu, labda malaika katika umbo la nyoka, au pengine jaribio la Mungu kwao ili waone subira ya mtu mcha Mungu. Na jina la Imamu Kasim Kiemba lilibaki kuwa alama ya uchamungu na subira kwa vizazi vyote vya Majaabuni.